بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia sunanu liman arada qiyama al-layli, sunna ambazo kwamba anatakiwa azifahamu, anatakiwa azijue kwa yule ambaye anayetaka kusimama tahajjudi au qiyamul layli. Wapenzi katika imani, kila mmoja anafahamu ya kwamba tupo katika kumi la mwisho, kumi ambalo watu wanatakiwa wafanye bidii, wafanye juhudi ya kusimama qiyamul layli, ya kusimama tahajjudi kwa ajili ya kumlilia Allah jalla fi'ula, kwa ajili ya kumuomba Allah jalla fi'ula. Sasa katika kusimama qiyamul layl kuna mambo ambayo kwamba ningependa uweze kuyafahamu ili yaweze kukusaidia katika kusimama qiyamul layli, ambayo mambo yenyewe ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan, tukianza na jambo la kwanza, an yanwiya inda naumihi qiyama al-layl, yule ambaye kwamba anayetaka kusimama tahajjud, anayetaka kusimama qiyamul layli, yani kisimamo cha usiku, kabla hajalala anatakiwa atie nia kwenye moyo wake ya kwamba usiku ataweza kuamka kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man ata firashahu, yule ambaye ataliendea godoro lake au yule ambaye atakiendea kitanda chake kwa ajili ya kulala, wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, Na yeye ikawa ametiania katika moyo wake ya kwamba atasimama kisimamo cha usiku, atasimama tahajjud, atasimama qiyamul layl. Faghalabatuhu ainuhu, jicho lake likaweza kumshinda, maana yake usingizi ukawa ni mzito kwake yeye, hata yusbiha, mpaka akaingiliwa na asubuhi, ili hali hakuweza kusimama qiyamul layl. Kutiba lahu ma nawa, ataandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kwamba alichokinuia. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbih, na ule usingizi wake utakuwa ni sadaka kutoka kwa Mola wake mlezi. Hii ndiyo hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye kwamba mwenye kutaka kusimama tahajjud, kwa mwenye kutaka kusimama qiyamul layl, anatakiwa kabla hajalala aweke nia katika moyo wake ya kwamba nitasimama kisimamo cha usiku. Na lau Allah jalla fi ula akaweza kumpa usingizi mzito akashindwa kusimama qiyamul layl, Allah jalla fi ula anamuandikia kutokamana na nia yake aliyoiweka ya kwamba amesimama na kuswali qiyamul layl. Hii ni hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kutuambia tutie nia katika kulala. Wapenzi katika iman, atalaffudhu binniyati bid'ah, kuitamka ile nia ni uzushi. Halikupokewa jambo hili kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mfano ukasema nawaitu qiyama al-layl, ya kwamba nanuia kwa ajili ya kusimama usiku. Hili jambo halikupokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala kwa masahaba zake ridwanullahi alayhim, wala kwa watu waliokuwa wema, hawajawahi kulifanya jambo hilo. Kwa sababu gani? Aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu anha bid'a, na kuitamka ile nia kwa ulimi ni bid'a moja kwa moja. Hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ile nia ambayo unatakiwa uiweke, ndugu yangu katika iman, inatakiwa itembee ndani ya moyo wako, sio kuitamka nia kama ile. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1344. Ameisahihisha hadithi hii Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5941. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, jambo la pili, an yuqidha ahlahu, mwenye kusimama usiku anatakiwa amuamshe mke wake ili na yeye aweze kusali au aweze kuwaamsha familia yake kwa ajili ya kuitekeleza qiyamul layl. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man istayqadha min al-layli, yule ambaye atasimama usiku au yule ambaye ataamka usiku, wa aiqadha imra'atahu, na akamuamsha mke wake kwa ajili asali qiyamul layl, fasalla ya rak'ataini, wakasali rakaa mbili mke na mume, kutiba lailata idhin, wanaandikiwa usiku wa siku hiyo, minadh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirat, ni miongoni mwa wale wanaume wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wanawake ambao wanamtaja Allah jalla fi'ula. Ndugu yangu katika iman, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anatufundisha ya kwamba mimi na wewe tusiwe na pupa ya kuitafuta kheri peke yetu, bali tunatakiwa kheri hizi tuwakusudie wake zetu vile vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Unapomwamsha mke wako ukaweza kusali pamoja na mke wako, nyote mnaandikiwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kumtaja Allah jalla fi'ula, wenye kumkumbuka Allah jalla fi'ula, miongoni mwa wale wanaume na miongoni mwa wale wanawake. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud, Utaipata kwa nambari 1451. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6030. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qal, amesema rahimallahu rajulan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamume, qama min al-layli fasalla, amesimama usiku akaweza kusali, wa aiqadha imra'atahu fasallat, na akamuamsha mke wake vile vile akasali. Fa in abat, akikataa mke wake kuinuka kusimama kwa ajili ya kusimama qiyamul layl kwa sababu ya usingizi mzito kwake yeye, nadaha fi wajhiha alma, anatakiwa amrushie katika uso wake maji ili aweze kutokwa na usingizi mwanamke yule aweze kuamka kusali. Rahimallahu mra'atan, vile vile amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamke, qamat min al-layli fasallat, amesimama usiku akaweza kusali, wa aiqadat zawjaha fasalla, na akamuamsha mume wake ili aweze kusali. Fa in aba, akikataa mwanamume yule kwa uzito wa usingizi, nadahat fi wajhihi alma, amrushie katika uso wake maji ili usingizi uweze kumtoka aitekeleze qiyamul layl. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bado hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuonyesha ubora, inatuonyesha fadhila kwa yule mwanamume ambaye atasimama usiku kwa ajili ya qiyamul layl, kisha akaweza kumwamsha mke wake akaweza kusali. Hawa wote wanapata rehma za Allah jalla fi ula, wanapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii imepokewa na An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 1610. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3494. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, taraqahu, alimgongea mlango wa Fatimata binta nabii sallallahu alayhi wasallam laila, na kumgongea binti ambaye ni wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati wa usiku. Faqala, Mtume akasema, ala tusalliyani Ali na Fatima, je, hamuamki kusali qiyamul layl? Faqultu, nikasema mimi Ali, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, anfusana biyadillah, nafsi zetu zipo kwenye mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha shaa an yab'athana ba'athana, atakapotaka Allah jalla fi ula kutupa uhai kwa mara nyingine atatupa. Fansarafa hina qulna dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka baada ya sisi kusema maneno yale. Walam yarji ilayya shay'an, na wala hakuregesha maneno yoyote kwangu mimi Ali. Thumma sami'tuhu wa huwa muwalli yadribu fakhidhahu, kisha nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa akienda zake akipiga paja lake, wa huwa yaqulu, hali ya kuwa akisema, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na amekuwa huyu mwanadamu ni mwingi wa kuhoji na mwingi wa kujadili. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anatuonyesha ubora na fadla ya kuamsha jamaa zako kwa ajili ya qiyamul layl. Ukiangalia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliwatakia kheri mkwe wake na binti yake ambaye ni Fatima radhiyallahu anhuma, Ali bin Abi Talib ambaye vile vile ni mume wa Fatima ambaye ni binti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aliona mimi naenda kusali qiyamul layl, lakini kuna binti yangu ambaye ni Fatima, kuna mkwe wangu aliyemuoa binti yangu ambaye ni Ali bin Abi Talib, siwezi kuwaacha wazikose fadhila hizi. Akaamua kuwaamsha wawili hawa kwa ajili ya qiyamul layl.
Tunaona ubora wa kuswali qiyamul layl, na ukiangalia hadithi hizi zimezama zaidi qiyamul layli. Mtu anatakiwa asali nyumbani kwake ili aweze kuwapa nafasi watoto wake pamoja na mke wake kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Lakini vile vile wala haijakatazwa kusimama qiyamul layli ndani ya msikiti. Ikiwa mathalan hauna uwezo wa kusoma Qur'ani vizuri au haukuhifadhi Qur'ani vyema, ukaona ya kwamba nitakaposimama nyuma ya imam bila shaka nitakuwa makini na mwenye amani zaidi kuliko kuswali na familia yangu nyumbani, hadha jaiz, pia inafaa. Lakini ikiwa umehifadhi Qur'an, unaijua Qur'ani vyema, una ilmu kidogo kutokamana na Qur'an, ni bora tena ni afdal uswali pamoja na familia yako ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuleta baraka ndani ya nyumba yako kama ile. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 1127. Wa an Jabiri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie akisema, inna fil layli la sa'atan, hakika wakati wa usiku kuna jisaa moja, la yuwafiquha rajulun muslim, hawezi kukutana nayo mtu ambaye ni Muislamu, yasalu Allah ta'ala khaira, akamuomba Mwenyezi Mungu kutokamana na usiku huo kheri, min amri dunya wal akhira, kutokamana na mambo ya dunia na mambo ya akhira, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile alichomuomba. Wadhalika kulla lailatin, na hilo linakuwa ni kila usiku wa duniani. Usiku kulingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuna jisaa moja. Muislamu yoyote ambaye atakumbana na hilo jisaa, ambaye ataipata hiyo saa, akamuomba Allah jalla fi ula, shida zake za dunia aweze kuondolewa, haja zake za akhera ili aweze kuzipata, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa kile ambacho anachokitaka. Huu ni ubora na fadhila kwa yule ambaye mwenye kusimama usiku. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 757. Wayurwa, na vile vile imepokelewa anna al-Hasan ibn Salih, kwamba Hasani mtoto wa Salih, kana yaqumu al-laila, alikuwa akisimama qiyamu al-layl, huwa wa akhuhu wa ummuhu, yeye na kaka yake pamoja na mama yake, athlathan, kila mmoja anachukua thuluthi ya usiku. Kama ni mama anaanza thuluthi ya kwanza, kama ni kaka anafuata anachukua thuluthi ya pili, kama ni kaka mwingine na yeye anafuata ambaye ni Hasan anachukua thuluthi ya tatu, ili mradi ya kwamba nyumba ile kila siku inasimamwa qiyamul layl. Allahu akbar. Yani anaanza mama anaswali thuluthi ya kwanza qiyamul layl, kisha mama amemaliza habari zake analala. Kisha anakuja mwanawe mwingine anasimama thuluthi ya pili ya usiku, baada ya kumaliza na yeye analala. Kisha anakuja mtoto wake watatu anasimama thuluthi ya mwisho ya usiku. Baada ya hapo lazima itakuwa anaiamsha familia yake kwa ajili ya salatul fajri. Allahu akbar. Ni familia bora iliyoje hii. Watu wanatakiwa wajifananishe na watu waliokuwa wema. Fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falah, hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Kwa hiyo Al-Hasan mtoto wa Saleh alikuwa akisimama qiyamul layl, yeye na kaka yake Pamoja na mama yake, athlathan, kila mmoja anachukua thuluthi ya usiku. Falamma matat ummuh, pindi alipokufa mama yake, tanaswafa huwa wa akhuhu laila, waliekeana nusu nusu yeye na ndugu yake wakati wa usiku kusali. Mmoja akachukua nusu ya kwanza, wa pili akachukua nusu ya pili. Fayaqumu nisfahu, anasimama nusu yake, wayaqumu akhuhu nisfa la akhar, na anasimama ndugu yake nusu ya mwisho wa usiku. Falamma mata akhuhu, pindi alipokufa kaka yake, swara yaqumu llaila kulla, akawa anausimama usiku mzima kwa ajili ya qiyamul layl. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala juzuu nambari 4, utakwenda kuyapata maneno haya. Angalia familia za watu wema, watu ambao walikuwa wanaujua ubora wa kusimama qiyamul layl, watu ambao walikuwa wanajua fadhila za kusimama kisimamo cha usiku. Haya ndiyo mambo ya watu wema waliokuwa wayafanya. Mimi na wewe japokuwa hatuwezi, basi kila siku tunatakiwa ili kumi la mwisho angalau tuweze kufanya bidii, tuweze kufanya juhudi, tusimame qiyamul laili pamoja na familia zetu kwa ajili ya kutafuta ubora wa qiyamul laili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, bado tunaendelea na sunna ambazo anatakiwa azifahamu yule mwenye kusimama qiyamul layl. Tunakwenda sunna nambari 3. Thalithan, sunna nambari ya 3, an yatruka salata, anatakiwa Muislamu aiache swala ya qiyamul layl, wa yarquda, na alale, idha ghalabahu naumu, pindi anaposhindwa na usingizi, au nuasu, au akashindwa na kusinzia, hata yadhhaba naumu, mpaka ule usingizi uondoke. Yawezekana wakati mwingine umesimama kwa ajili ya qiyamul layl, lakini ikawa bado ule usingizi ni mzito kwako wewe. Tutaona mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yametupa muongozo gani juu ya sala hili. Lakini watu wanatakiwa wakiwa katika hali hiyo ya kushindwa na usingizi au ya kushindwa na kusinzia, watu wanatakiwa walale ili waweze kuamka wakiwa wana nguvu, wana nishat kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha naasa ahadukum fi salah, pindi anaposinzia mmoja wenu katika sala, falyarqud, na alale, hatta yadhhaba anhu naumu, mpaka uondoke kwake yeye usingizi. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia ya kwamba wakati ule umesimama qiyamul layl, unaona bado upo na usingizi, bado unasinzia, haupo sawa kwenye kusimama qiyamul layl, Mtume anakwambia lala mpaka usingizi ule uondoke. Fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, idha salla wa huwa na'is, pindi anaposwali hali ya kuwa anasinzia, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda ikawa anakwenda kwa ajili ya kumuomba msamaha Allah jalla fi ula, fayasubbu nafsahu, kisha anaitukana nafsi yake bila kujua, hali ya kuwa maskini amezidiwa na usingizi au kusinzia. Unaona hikima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wewe chunguza, Ikiwa mathalan unasoma Qur'an ama unaleta adhkar, wakati ule unasoma Qur'ani au unaleta adhkar, ikiwa unasinzia, kuna baadhi ya maneno utakuwa unayachanganya wakati unasinzia, na unaweza kushtuka, nimesoma nini mimi? Mbona kama haya maneno nayachanganya hayapo sawa? Ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, an tarquda hatta yadhhaba an-naum, ulale mpaka usingizi uweze kuondoka, ili wakati ule unasali uwe na nishat, uwe na nguvu, ujue kile unachokisema unataka nini kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 786. Bukhari kaipokea kwa nambari 212. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha qama ahadukum min al-layl, pindi anaposimama mmoja wenu kipindi cha usiku, fasta'jama al-Qur'anu ala lisanihi, ikawa anaichanganya Qur'ani kwenye ulimi wake, falam yadri ma yaqulu, ikawa hajui kitu gani anachokisema au kukisoma, faliyaltaji, na alale mtu huyo. Allahu akbar. Yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie watu uzito. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 787. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 117. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu au sunna ya tatu kwa yule ambaye anayetaka kusimama qiyamul layl. Rabi'an, tunaenda sunna nambari 4. Alla yashuka ala nafsihi, asijipe uzito juu ya nafsi yake, bali yaquma min al-layli, bali anatakiwa asimame wakati wa usiku, biqadri istita'atihi, kwa kadri ya uwezo wa kusimama kwake, wayuwadhiba alayhi, na adumu juu ya kitendo cha kusimama qiyamul layl, wala yatrukahu illa lidharura, na wala asiache kusimama usiku isipokuwa anapopata dharura. Muislamu unaambiwa usijipe uzito katika nafsi yako. Ikiwa mathalan unasali qiyamul layl, usiswali rakaa ambazo huziwezi, usiswali rakaa ambazo zitakuwa na uzito kwako, ukajipa dhiki na tabu kiasi cha kwamba kesho ukaanza kufikiria kusimama qiyamul layl. Kwa sababu gani? Kwa zile rakaa nyingi ulizoziswali ukapata uzito ndani yake. Bali unatakiwa uswali kile kidogo unachokiweza ili kesho upate wepesi wa kusimama qiyamul layl. Hii ndiyo maana halisi ya maneno haya. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khudhu min al-a'mali ma tutiqunahu, fanyeni kutokamana na amali njema kadiri ya vile ambavyo mnavyoweza kufanya. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yamallu Allahu hatta tamallu, hawezi kuwafanyia uzito Allah jalla fi ula mpaka nyinyi wenyewe mjifanyie uzito. Una uwezo wa kuswali rakaa 4, ukaswali na rakaa moja witri, jaiz, imetosha, umehesabika umesimama qiyamul layl. Una uwezo wa kuswali rakaa 6, ukaswali rakaa moja qiyamul layli, ikawa ni witri umemalizia wakati ule, unahesabika umeswali qiyamul layl. Unaposwali rakaa 8, ikawa umemalizia rakaa moja, ikawa umeswali rakaa 9, ni qiyamul layl. Kwa sababu gani? Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri mnavyoweza. Usijiwekee mzigo wa rakaa chungu mzima. Kwa sababu gani? Eti kisa umemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam salla 11 rakaa, ameswali rakaa 11. Hapana, yawezekana pia ukaamka ukaswali rakaa 2 peke yake na ukamalizia rakaa moja na ukahesabika umeswali qiyamul layl. Ili mradi ufanye amali ambayo iwe nyepesi kwako wewe, Ili iweze kudumu katika maisha yako. Usifanyie amali ambayo itakuwa na uzito ndani yake, ikawa ni mzigo, ikawa ni shida. Wakati ule unaamshwa qiyamu laili, ima na mke wako ama mke unaamshwa na mumeo, ikawa unaanza kutafakari, zile rakaa zote pia leo natakiwa niziswali, kile kisimamo kirefu namna ile pia leo natakiwa nisimame. Wewe ni mwanadamu, wewe una sifa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, haiwezi kukukwepa shida hiyo. Shida gani? Wewe ni dhaifu, wewe ni kiumbe ambacho ni dhaifu. Kuna wakati utachoka kwa jambo lolote lile ambalo utalifanya kwa ufanisi, lakini inafikia wakati maadamu unalifanya kwa wingi, lazima utarudi nyuma, utaanza kupunguza. Kama alikuwa ukiswali 11, sasa unakuja 8. Kama alikuwa ukiswali 8, sasa warudi kwenye 6. Kwenye 6 warudi kwenye 4. Kwenye 4 warudi kwenye 2. Uoni ni kwa sababu ya ule uzito uliojiwekea mwenyewe. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5524. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ama waktu qiyami al-layl, ama wakati wa kusimama qiyamul layl, ama wakati wa kusimama salatu tahajjud, tajuzu fi awwali layli, inafaa mtu pia aswali mwanzo wa usiku, yani baada tu ya kuswali salati al-isha. Kama huna uwezo wa kuamka usiku wa manane, baada ya swala ya isha swali rakaa zako 4 kwa mfano, maliza na witri yako moja, nenda kapiga usingizi, usubiri alfajiri. Unaweza kuswali tu wakati wa kwanza ambapo ni baada salati al-isha. Wa wasatihi, vile vile ana uwezo wa kuswali wakati wa katikati, wakati wa saa 6 hapo. Ukiona kwamba ndio wakati wako unaoumudu na kuweza kuswali qiyamul layl, swali, usisubiri mpaka masaa ya saa 9 hali ya kuwa huna uwezo wa kuamka saa 9. Swali wakati ule, maliza, lala, subiri salatul fajri. Wa akhirihi, na vile vile wakati wa mwisho ni ule wakati wa thuluthi ya mwisho kabisa. Pia kama una uwezo huo, acha wakati wa kwanza, acha wakati wa pili, swali katika wakati wa mwisho. Maadamati salatu baada salati al-isha, maadamu ile swala utaiswali ni baada tu ya swala ya isha, hiyo inasabika qiyamul layl. Walakinna al-afdala, lakini wakati uliokuwa bora zaidi, taakhiruha ila thuluthi al-akhiri, ni kuichelewesha qiyamu laili ule wakati wa mwisho, thuluthi ya mwisho wa usiku, huo ndo wakati bora. Malhikmatu fi dhalik, kuna hikma gani katika hilo kwamba kuichelewesha qiyamu laili wakati wa mwisho inakuwa ni bora zaidi? Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yanzilu rabbuna kulla laila, anateremka Mola wetu mlezi kila inapofika usiku, ila samai dunya, mpaka kwenye mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthu llaili la akhiru, pindi inapobaki thuluthi ya mwisho wa usiku. Kila usiku, si Ramadhani peke yake, ni kila usiku katika usiku wa dunia hii, inapofika thuluthi ya mwisho wa usiku, unapofika ule wakati wa mwisho wa usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Alkaifiyatu almajhula, jinsi gani Allah anateremka hiyo haijulikani, wala usije ukajenga fikra na mawazo, hivi Allah anashuka kama mfano ninavyoteremka kwenye ile lifti? Usiweke katika mawazo na fikra zako. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfanano wa kufanana na kitu chochote, ila anasikia na anaona. Kwa hiyo alkaifiyatu almajhula, jinsi gani Allah anateremka hiyo haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini kwamba Allah anateremka ni lazima kama Muislamu uamini. Kwa sababu gani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume haongei maneno ya matamanio ya nafsi yake bwana. Leo kaamka kafikiria kuwadanganya watu, acha niwaambie haya. Hapana, in huwa illa wahyun yuha, haikuwa isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wal imanu bihi wajib, kuamini Allah anateremka ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kutokamana na Allah anateremka vipi itakuwa ni uzushi, wajitafutia madhambi ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ubora wa kuswali qiyamu laili, ule wakati wa mwisho wa usiku, ni kwa sababu Allah jalla fi ula anateremka mpaka kwenye mbingu ya kwanza. Fayaqulu, anasema wakati huo Allah jalla fi ula, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani ambaye ananiomba nimjibu dua yake? Nani ananiomba nimjibu dua yake? Kumbukeni Allah ndiye aliyesema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha wakati huo Allah jalla fi ula ananadi, anaita, kuwaita viumbe vyake ambavyo vimejaa matatizo, shida mbalimbali, akiviambia man yad'uni, ni nani ambaye kwamba mwenye kuniomba mimi Mola wake, fa astajiba la, nimjibu dua yake anayoiomba kwangu mimi. Man yasaluni fa u'tiyah, ni nani mwenye shida, ni nani mwenye haja ananiomba mimi nimtekelezee na nimtatulie shida yake, yuko wapi? Allah ananadi wakati huo. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani mwenye kuniomba msamaha kwa madhambi na maasi aliyoyafanya ili niweze kumsamehe na kumfutia dhambi zake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio ubora wa kusimama thuluthi ya mwisho wa usiku. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 1145. Muslim kaipokea vile vile, utaipata kwa nambari 1261. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa amma adadu rakaatihi, na ama idadi ya rakaa za qiyamu laili, laisa lahu adadun makhsusun, haina qiyamu laili rakaa maalumu, wala haddun muayyanun, wala mpaka maalumu, ya kwamba mimi naswali 4 tu peke yake, ya kwamba mimi naswali 11 tu peke yake. Qiyamu lail haina mpaka maalumu wala haina idadi ya rakaa maalumu. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an salati llaili, kutokamana na ile qiyamu llail, kutokamana na salatu tahajjudi. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, salatu llail, swala ya usiku, qiyamu llail, tahajjud, mathna mathna, ni rakaa mbili mbili, ni rakaa mbili mbili. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu sahaba wake ambaye alikuwa anahitaji kujua qiyamu llail inakuwa ni rakaa ngapi, inakuwa ni idadi ya rakaa ngapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia salatu llail mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, pindi atakapohofia mmoja wenu kuingiliwa na salati subhi, hali ya kuwa bado anaswali qiyamul laili, swalla rak'atan wahida, ataswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, ili aweze kuweka witri kwa zile rakaa alizoziswali. Allahu akbar. Mimi na wewe tumewekewa hapa khiari ya kuchagua. Ina maana kama ni mathna mathna, na uwezo wa kuswali rakaa mbili, namaliza na rakaa moja witri, habari imeisha. Nina uwezo wa kuswali rakaa nne, na swali rakaa nne, namaliza na witri, mchezo umeisha. 6, 8, inakwenda hali kama hiyo. Kwa hiyo usimwekee mwenzako mipaka, Ukamwambia qiyamul layl, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama 11 rak'a, ameswali rakaa 11, wa hadha yakfi, na hii inatosha, ukiongeza ni bid'a, uzushi. Nani kakwambia wewe? Una uwezo wa kuswali 20, swali, maliza na rakaa moja, zinakuwa 20 na ngapi? 21. Allahu akbar. Kwa hiyo qiyamul layl unaswali kadri ya rakaa unazoziweza mwenyewe, ili mradi ukimaliza rakaa zako umalize na rakaa moja ambayo ni witri. Bali ikiwa huna uwezo hata wa kuswali mbili, umeswali salati al-isha, baada ya kumaliza sala ya isha fasalli rak'atan wahida, swali rakaa moja, wa hadha yakfi, na hii inatosha. Tuhasabu amama Allah anta sallaita qiyama al-layl, unahesabiwa mbele ya Allah umeswali qiyamul layl. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja na anapenda witri. Dini ni nyepesi, lakini sisi wenyewe ndo tunajifanyia uzito, tunaona ndio ucha Mungu. Yaani unamweleza mwenzako, wallahi alhamdulillah, mimi kila siku napiga rakaa 11. Yaani unamvunja nguvu yule mwenzako ambaye kazoea kuswali rakaa moja au mbili au nne au sita, wewe unamvunja nguvu, unamwambia ya kwamba mimi naswali 11 kila siku. Yeye anaona hata haya kukwambia mimi naswali mbili namaliza na witri. Kwa sababu gani? Utamcheka, utamuona hana maana. Kisha qiyamu layl, hadha sirrun bainaka wa baina Allah, hii ni siri baina yako wewe na Allah. Ndio maana huwa anapenda mtu qiyamu layl an yusallia fi baitihi wa ahlihi, aswali nyumbani kwake na mke wake na familia yake, inakuwa ni bora zaidi. Lakini leo ukiyazungumza haya, huyu jamaa anatunyima sisi qiyamu layli ndani ya masjid. Nimenukuu hadithi za Mtume, tuelewane Kiswahili, usitoke na jina langu pale. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 749. Khamisan, namaliza na jambo la mwisho ambalo ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman arada qiyama al-layl, kwa yule ambaye anahitaji kusimama qiyamu al-layl, asiwaku, kupiga mswaki. Yule ambaye atasimama qiyamu layl anatakiwa apige mswaki. Na hapa watu wengi wanafeli. Wengi tunapoamka qiyamu layl hatujui mswaki. Tunaamka hali ya kuwa vidole vyetu ndiyo mswaki. Mtu anasukutua alafu anapeleka kidole chake namna hii, tayari anajihesabu kapiga mswaki. Yatawadda, anatawadha, wayaqumu amama Allah, anasimama mbele ya Allah wakati anatoa harufu mbovu chafu kwenye mdomo wake. Takifu amama Allah, wasimama mbele ya Allah na hali ya kuwa mdomo wako, kinywa chako kinatoa harufu mbaya. Chukua mfano mdogo huu ambao ni mfano hai. Leo unakwenda kuomba kazi au unakwenda kazini, una uwezo kweli wa kwenda kazini, usipige mswaki, utumie kidole, na hali ya kuwa meno yamebadilika rangi kwa mabaki ya chakula ya jana ya juzi? Haiwezekani. Kama huna uwezo wa kusimama mbele ya nani bosi wa dunia, fakaifa, inakuwaje amama rabbik, amama Allah, unasimama mdomo unatoa harufu, yani ile amin, utafikiri kuna panya amekufa ndani ya mdomo. Wallahi kuna watu wanakirihisha. Unasimama naye namna hii kwenye swala, wacha qiyamul layl, salatul fajr, unasimama naye namna hii amin, yani mpaka yani hauwashwi, haujatambaliwa na kitu, lakini wajikuta umeweka mkono namna hii. Maana yake unaikwepesha ile harufu ya mdomo ule. Sasa sunna, wakati unasimama qiyamul layli unatakiwa upige mswaki, Sheikh. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha qama liyatahajjada, Anaposimama kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya tahajjud, yashusu fahu bisiwak, anausugua mdomo wake kwa kupiga mswaki. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaposimama kwa ajili ya qiyamul layl, haswali qiyamul layl, kwanza lazima apige mswaki. Baada ya kupiga mswaki ndio linakuja swala zima la udhu. Baada ya hapo nenda ukaswali qiyamul layli, unaisoma Qur'an, inatoka kwenye kinywa ambacho ni safi, kina harufu ambayo ni nzuri. Leo chukua mfano tu, wengi wao si wameoa hapa? Wengi wao wameoa hapa, eh? Kwa nini huwa tuna kawaida ya kupiga mswaki baada ya kula chakula wakati wa usiku? Wewe unajua ni kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna mwanamke ambaye anakusubiri, kuna mahanjumati ambayo unayoyajua wewe atakiwa umfanyie, si ni kweli? Kama jidomo linanuka, umemsogelea, itakuwaje wakati huo? Tukamwambia wewe, tuheshimiane. Kwa nini? Mdomo wako harufu si nzuri, na wewe wachunguze, hasa wavutaji sigara. Si kwa ubaya, lakini nasema wavutaji sigara, na kama hawajui harufu ile mbaya, jamani, kwa wavutaji sigara haitoki mdomoni, inatoka ndani ya matumbo yao. Kwa sababu ya nini? Ya ule moshi wa sigara ambao uko ndani ya matumbo. Lakini yeye anaona harufu ile inatoka hapa mdomoni. Kwa hiyo kabla hajakutana na mke wake, fala budda yatasawak. Alafu ajabu, sheikh anajinusa, je, niko freshi? Bali siku hizi tumewekewa mpaka perfume za midomo. Kweli si kweli? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekhe, perfume yako ni mswaki. Ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii utaipata kwenye kitabu chake nambari 1 ukurasa 98. Muslim utaipokea kwake kwenye nambari 220 kwenye kitabu chake nambari 1. Wapenzi katika imani, sunna ni nyingi sana za qiyamul layl, lakini hizi chache ambazo nimependa kuzileta kwenu, lengo langu uzifahamu wewe na mimi nijikumbushe, tuzifanyie kazi ili tunaposimama tusimame katika mazingira ambayo aliyoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.